Za asubuhi.
Mbona rudi saizi? Na ulilala wapi bila kutoa taarifa?
Yaani una mamlaka gani ya kuniuliza mimi nimelala wapi? Eh? Au mimi nisipolala ndani ya nyumba wewe unapungukiwa kitu gani bwana? Tangu lini mimi nimeanza kutoa taarifa kwamba narudi au sirudi leo? Tangu lini?
Sasa mbona panic? I'm just concerned about your safety. Anyway, mimi ni mdogo wako na hapa tunaishi wote. So I have a right ya kujua umekuwa wapi. 'Cause huku nje uko na maadui wengi na tabia yako si poa. Au ulilala kwa ule tukutuku wako?
Nilikuuliza kuhusu mahusiano yako wewe na Melissa, ukakataa. Leo hii nimemkuta ndani kwako. Tena inavyoonekana kabisa amelala hapa hapa. Hivi Kevo, kwa nini unanifanyia hivyo?
Lizi, kumkuta mtu chumbani kwangu haina maana kuwa ni mpenzi wangu. Mbona wengi tu wanaingia katika chumba changu? Iweje leo hiyo kwa Melissa tu?
Mimi sio mtoto mdogo. Hata kama bado ni mwanafunzi, hupaswi kunidanganya kiasi hicho. Nimekuuliza kwa uzuri tu, lakini unanijibu kwa kujiamini. Unataka kuona upande wangu wa pili, si ndio?
Mimi naona kuna vitu huwezi kuvielewa kwa sababu na hasira sana. Cha kufanya hapo, twende nikusindikize, baadaye tutaongea fresh.
Nimekwambiaje? Leo sitoki humu ndani. Alafu hii nyumba ndio itakuwa darasa langu kwa leo. Na wewe ndio utakuwa mwalimu wangu.
Hivi una maana gani kuja nyumbani kuonyesha tabia za ovyo mbele ya mwanangu? Na ni kwa nini umefanya hivyo?
Yaani Sebo, mimi kuja nyumbani kwako na kuondoka baada ya mwanao kunifukuza ni tabia za ovyo?
Yaani umesahau umekuja nyumbani ukanivua nguo zote na ukanifanyisha mapenzi bila ridhaa yangu. Na ulivyokuwa una aibu sasa. Kinga ambazo umezitumia unaziweka chini, unashindwa kuzificha ili mwanangu akija kufanya usafi chumbani asizione. Ni maana gani unayafanya? Mambo gani Melissa anayafanya hayo? Halafu mimi na wewe kwenye maisha yetu lini tumetumia kinga? Lini?
Samahani mpenzi wangu. Nilikuwa nimesahau kidogo. Naomba nisamehe. Imetokea tu, mimi sikufanya hivyo kwa ubaya. Nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa nimekumisi mpenzi wangu.
Hebu sikia anavyozungumza. Eti umenimisi. Yaani asubuhi yake tulikuwa wote hapa nyumbani. Tumefanya uchafu wote mimi na wewe hapa. Alafu umenimisi kwenye kipi? Okay, na kwa nini nimeanza kuzungumza unaanza kubisha? Unabisha nini sasa? Kitu ambacho kijui Melissa. Wewe ndio sababu ya mimi kunywa pombe. Na mpaka muda huu bado moyo wangu na maumivu makali sana. Sidhani kama atapoa leo wala kesho.
Nakuelewa mpenzi wangu. Na mimi nakubaliana na vyote na kila kitu unachokisema kwa sababu mimi kwako bado ni mkosaji tu. Ila nakuahidi kweli tena haitojirudia tena. Mimi nasamehe.
Yes, hello.
Unajua Kimbo amenifanya ujinga sana kuliko kawaida. Nakumbuka ule mchongo niliokuambia jana, tuliofanikisha usiku mkubwa. Lakini cha ajabu Kimbo kakimbia na pesa zote. Kanifikisha kipumbavu sana yani. Na hapa nipo kwake. Akitokea tu ni naye. Na sitoke hapa mpaka afike.
Naambia huyo fala anasemaje?
Analalamika tu, though hana noma.
Kuimba kupokezana. Yeye alizani nimesahau dhambi zake. Aliponiapa hapa. Yeye kanizulumu pesa pekee, yeye mdhulumu pesa na penzi lake.
Mimi napenda boys anajiamini kama wewe. Na I promise, ukiendelea kutumia nguvu yako kutafuta dojo yangu, then mimi nitatumia mwili yangu kukufurahisha kila siku. Kwa hivyo, endelea kujiamini.
Nahitaji nikushauri jambo Mr. Sebu, kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa siku nyingi na ni rafiki nikupendaye.
Kabisa. Kabisa Adam, wala hilo halina shaka yoyote. Na mimi nikwambie tu kuwa na amani, nipo tayari kuchukua ushauri wako na nishauri chochote ambacho na mimi itakuwa msaada kwangu.
Sidhani kama inaleta picha nzuri wewe kuishi na mtoto wa kike tena wawili tu ndani ya nyumba kubwa kama ile. Na kingine, yule mtoto anakuwa na wewe ni mwanaume, una hisia, na ninavyokujua wewe ndugu yangu ni mtu wa totos. Sasa uweze ukaleta nyama ndani na mtoto akaona, itakuwa sio nzuri. Au unasemaje?
Sio sawa. Sio sawa kabisa, na ndio maana mimi najitahidi kutokuwa na mambo mengi ili mtoto wangu aweze kuwa na tabia njema kama alivyokuwa baba yake. Sipendi hapotee. Na nikwambie tu, mimi mwanangu yupo salama sana upande wa tabia, wala hakuna shida yoyote, namlea vizuri mno.
Sasa ushauri wangu ni huu. Kwa nini usimtoe mtoto aende kuishi kwa mama yake au kwa babu yake? Kwa sababu mimi naona kama wewe inakuletea shida hivi. Na hata pia mama yake hapendezi mtoto kuishi kwako. Anaona kama anakosa amani hivi. Kwa nini usimpeleke tu kwa mama yake?
Ni jambo zuri, lakini Adam, kuna shida moja kwenye jamii yetu. Mara nyingi watoto ambao wanaishi na mama peke yao huwa wanakuwa huru sana, kiasi ambacho wanakuwa huru mpaka nafikia hatua wanakwenda kuharibikiwa. Ni tofauti na mtoto ambaye anakaa na baba yake, kwa sababu nafikiri mwenyewe unajua kina mama walivyo. Lakini pia tumeshajionea sana kwa watu wengi sana wanatokea. Watoto wengi sana wanaharibika kwa sababu wanakaa tu na mama peke yao. Na mimi natamani sana mwanangu aweze kuishi na mama yake, lakini changamoto ni kwamba najua maisha ya kina mama yalivyo. Alafu yule ni single lady, ni single mother, yuko huru, anaweza kufanya chochote wakati wowote. Mimi namuonea sana huruma mwanangu KATOTO. Natamani akaishi na mama yake, lakini namuonea huruma sana ese.
Ni sawa, lakini chukua ushauri wangu tu. Mama yake sio kwamba anashindwa kumlea mtoto, ila hayo mengine ni maamuzi yako tu.
Okay. Nitajaribu kufanya kazi ambayo umeniambia. Wala usina wasiwasi.
Shikamoo mama.
Marhaba. Mage.
Abe.
Najua wewe ni rafiki yake mkubwa na Liz.
Ndio mama.
Hebu niambie Liz yuko wapi?
Hapana mama, leo sijamuona kabisa. Na leo ni siku ya shule. Inawezekana atakuwa shule.
Hapana. Shuleni hayupo. Yaani hivi unavyoniona hapa, nimetokea shuleni kwao na nimefanikiwa kuonana na walimu wake wote. Wameniambia leo hajafika kabisa shuleni. Lakini pia hii imekuwa ni tabia yake ya kila siku kutokuhudhuria shule. Sasa sielewi anashindaga wapi. Naomba usinifiche mama.
Pole sana mama. Basi kama nitamwona nitamwambia kuwa unamtafuta.
Sawa, ila nyinyi watoto mnajua kutuumiza sana.
Unajua sisi wazazi wakati mwingine tunalazimika mpaka kujinyima ili tu nyie mpate haki ya elimu. Lakini hilo hamlioni. Kiukweli moyo wangu unaniuma sana.
Lakini bro, mbona unaonekana hauko sawa? Yaani muda wote naona unafunza fyonza. Vipi kwema? Na sisi ni wanaume. Sio mbaya kugawana mawazo. Naweza kukusaidia kwa chochote.
Hii dunia ina usaliti mwingi sana. Na hii dunia haina usawa hata robo. Lakini kitu kikubwa cha kuogopa kuliko vyote ni kumwamini mtu ambaye hastahili kuaminika.
Una maana gani?
Iko hivi. Nimepiga mchongo wa pesa na mshikaji wangu wa karibu ninayemwamini. Lakini kakimbia na pesa zote. Zaidi ya milioni 4. Na mpaka sasa hapatikani. Na kwake hayupo pia. Na sijui nitampata. Na isitoshe nilikuwa na majanga mengi ya kuyasolve. Lakini kwamba kanianza makalio wazi sasa.
Pole sana bro. Lakini bora wewe michongo wako wewe ya kipesa pesa. Mimi nina majanga kimapenzi. Yaani kila kukicha ni fumanizi. Na leo hii nina mchumba wangu mwanafunzi. Yaani hapa ninapokuambia yuko ghetto. Na kagoma kabisa kutoka. Hata shule hajaenda. Kwa nikawaza pale ghetto napoishi choo ni cha nje. Kwa akitoka toka nje haileti sura nzuri. Kwa nilichokifanya nimemfungia ndani nikasepa na ufunguo. Yaani hapa napoongea yuko ghetto.
Sasa nyumba kiingia utakuwaje? Kwa jamaa mbona ngumu hizi?
Muda mwingine mwanangu, maisha hayahitaji huruma. Na dunia haitaki watu wanyonge wanyonge. Sikia bro. Hiyo michongo unayohitaji hiyo na mimi nahitaji. Kwa hiyo ikiwezekana ndugu yangu nifanyie na mimi nipige michongo. Boda boda hazina maisha.
Sasa hayo na shida. Tubadilishane namba ya simu. Simu zitaipa.
Safi sana bro. Hapo umetisha.
Ya.
Lizi! Lizi!
Abe.
Nataka nikwambie kitu.
Si unaona hapo kuna kufuli? Kevo kafunga, anafungua kaondoka nazo. Kwa hiyo we niambie tu hapo, kwani kuna nini Mage?
Mama yako anakutafuta na anataka kujua ulipo. Ikiwezekana wewe nyumbani sasa hivi.
Lakini anajua nipo shule, kwa nitarudi mpaka muda wa kutoka shule ndo nitarudi nyumbani.
Mwenzako ashafika mpaka shule na walimu wamegundua kuwa hujaenda. Umekuwa ukifanya hivi mara nyingi, ukidanganya kuwa unaenda shule kumbe hauendi. Hivyo basi ana hasira balaa. Mpaka machozi yanamlengalenga.
Basi nenda kwa Kevo kanichukulie funguo ili nitoke.
Ha? Nitampata wapi sasa?
Nenda kijiweni kwao.
Sawa.
Nini? Wewe katoto Melissa amekosa nini? Mbona Rivana na Clara hawapatani? Katoto haka, katoto kale, katoto kana mamlaka, katoto yule, familia inahuzunika sana.